Track ni nzuri na mimi ndo mara yangu ya kwanza kuingia kwenye race. Kwa hiyo kidogo naiona ngumu ngumu, lakini itabidi tumalize.
Kitu gani unakiona kuna ugumu katika category unayocheza?
Katika game kidogo kwenye michanga na pia kwenye dimbwi korongo la maji kidogo imekuwa ngumu.
Kwa kweli ni ngumu. To be honest ni ngumu. Sasa upande wa juu kule kuna matairi pale, kuna korongo pia limechimbwa, you have natakiwa udumbukie na uinuke. Yeah, pia pale kuna matope. Kwa hiyo sema kweli track ni ngumu. Ni intermediate lakini ni kama expert.
Kwanza cha kwanza mimi nimefika mapema ila njia sijaangalia. Cha kwanza hicho. Njia nimeangalia Jumamosi saa 10 pamoja na kuja kote Ijumaa.
Lakini Ijumaa umefanya mazoezi?
Sijafanya mazoezi mimi.
Piga piga round kidogo.
Hamna, mimi nimezunguka kama hapa uwanjani ni mazoezi au ni uwanjani? Ni mazoezi sinatakiwa uwanjani.
Lakini umeiangalia track, unaionaje?
Track si mbaya. Tutaishi nayo tu.
Toka nianze kucheza pikipiki kubwa, huu mchezo una utofauti. Kwa sababu cha kwanza tunasema kasema hali ya hewa sijui ya Arusha ni tofauti na huku. Kwa hiyo pikipiki zote za Arusha zilizoko hapa haziwaki. Sijui kwa nini. Actually labda ni joto, sijajua, hiyo ndo competition kubwa. Umenipata eh? Kingine naweza nikasema Arusha tuna uwanja wa motocross ndo tunafanyia kazi sana. Dar es Salaam ni enduro. Kwa hiyo challenge iko kwamba leo ni first time, ni mara ya kwanza kucheza kwenye enduro. Yeah, hiyo ndo changamoto kubwa. Hii track nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, ingawaje ni ngumu sana. Nachoweza kukisema actually track ni ngumu sana.
Kutokana na ni enduro. Enduro unapandishwa, unashuka kwenye mashimo yenye maji, yenye matairi huko huko ndani, unapelekwa kwenye milima kona kali, unapelekwa kwenye tairi zimechimbiwa chini, unapelekwa kwenye mashimo yaliyochimbwa. Kwa hiyo ile inakuwa ni challenge kubwa. Tumezoea kuendesha bike sehemu ambazo hazina tairi, sehemu ambazo hazina milima mikubwa, motocross. Alafu pikipiki zetu nyingi tunazotumia ni za motocross. Leo hii ni za tunacheza enduro. Kwa hiyo hapo kwanza pikipiki yenyewe ndo inatupelekea matatizo kwamba tunakuwa tuperform vizuri.
Kikweli pikipiki yangu ile utapampu imevunja jino, lakini sio shida, ni shida kubwa, lakini nitaendesha tu for fun tuone itavyokuwepo. So nikisema saa nimeacha pikipiki nimekuja da kufanya nini? Kwa hiyo mimi kwangu mimi nitapush hard mpaka pale pikipiki ambapo itazingua iendelee kuendelea, basi imeisha kwangu mimi.
Track unaiangalia vipi?
Track kwa upande wangu ni mchanga. Arusha tuna mchanga basi, lakini mahali nyingine track kwangu mimi ni easy. Kitu ambacho kitanisumbua jana sikureki uwanja kwenda round ya kwanza itakuwa easy, ya pili sijarudi kujaribu hivi, lakini ni experience nitafanya.
Kwenye enduro hii kitu ninachokiona, kwanza nitangulize salamu kwako Mike au Captain Malue. Kwenye enduro hii ninavyoona kweli ni enduro itakuwa ni ngumu, lakini kwa vijana au kwa wanamichezo wamejipanga kukabiliana na hali yoyote, kwa sababu ukiambiwa unaenda kucheza enduro, uamini utakachokikuta pia itakuwa ni cha tofauti. Unaweza ukaingia leo kukagua traki siku ya zoezi, kesho yake unakuja unakuta traki imebadilika, labda mashimo kama hii kilichotokea sasa. Vijana wametamaki, lakini mwisho wa siku anasema lazima tucheze. Yaani nianze kwa wanayeweza kuangalia, niwaambie huu mchezo utakuwa ni wa kuigwa, wasitoke kwenye TV zao. Na pili, kwa wanamichezo haswa wa maraida, niwaambie yani mchezo ni fair play. Na pili, ni lazima ucheze sana kwa kujali swala la usalama.
Naam, kama umeweza kuwasikiliza ma rider wenyewe wanasemaje, changamoto ambazo wanaziona, kitu gani ambacho wanategemea kukiona huko ndani ya stage. Sisi kwetu tunasubiri kuona ni burudani tu, tuone ushindani na tuone nani katika hiti ya kwanza na ataongoza na nani katika hiti ya pili atatoboa. Yani kwa overall sasa nani atakuwa mzuri, nani atakuwa mtamu kwa siku hii ya leo. Tayari maraida wako hapa, na mimi nikwambie kitu kimoja tu, it's show time. Naam, karibu katika mashindano ya mbio za pikipiki inajulikana kama Enduro Sun Village ambayo yanafanyika katika mji huu wa Kibaha ama mkoa wa Pwani, sehemu ya Misugusugu. Kama unavyoweza kuona hapo, pikipiki ndivyo hivyo zimekwisha ruhusiwa, na hapo unaweza kuona intermediate wakiwa ndani pamoja na expert wote wakiwa tayari wamekwisha anza mbio hizi. Pamoja nami nitakupo naye Ahmed hapa, Ahmed Kalunde, yeye ni rider mmoja. Rider, karibu ili uweze kuungana na Watanzania kuwahabarisha kile kinachoendelea. Kwa nini enduro na kwa nini ukiangalia track hii ya Misugusugu hapa Sun Village inakupa tofauti gani na track nyingine ambazo umekwisha cheza ama maraida wengi wanacheza?
Naam, nashukuru sana. Kama ulivyosema naitwa Ahmed Kalunde. Huo uwanja bwana kidogo ni uko heavy kabisa tofauti na miwanja mingine. Na ukiangalia miwanja hii na miwanja iliyokuwa iko tofauti, yani huu uko yani una vikwazo vingi, vina vitu ambavyo hata ukisema yani lazima upate changamoto ya kucheza mchezo, yani kiufupi huu uwanja ni heavy tofauti na hiyo miwanja mingine kabisa.
Maraida kutoka Arusha, kutoka Kilimanjaro, ni moja kati ya washindani ambao tunaweza kuona hapa, lakini pia hata kutoka Tanga Ali Mudi amefika hapa na maraida kutoka Dar es Salaam. Unafikiri ushindani huu leo tunaangalia ushindani wa aina gani? Maraida gani wanaweza kawa wanaleta ushindani? Tunajua Masud ni mmoja kati ya maraida ambao wasumbufu kidogo.
Sawa sawa. Kiukweli watu wa Arusha, wa Tanga, yani kuna competition kubwa sana, ila watu wa Arusha kidogo wako Wako vizuri kwa sababu wao huwa mara nyingi wakifanya vitu huwa wanataka ubishani, yani wanafanya kitu kwa ajili ya watu wa Dar. Watu wa Arusha kifupi wako na competition nyingi sana. Tofauti watu wa Tanga, watu wa Tanga ni wachache sana. Yupo tu Ali Mudi na wenzake, lakini Tanga wapi Arusha wapo wengi sana. Alafu mtu akifanya kitu anakuambia hichi nafanya kitu kwa ajili ya mtu fulani. Mfano anaweza kusema nafanya kitu kwa ajili ya Masudi Mkenda ili aone kama mimi naweza kufanya kitu kwa ajili ya Cholo Gaddafi au nani, watu wa Arusha kwa
Kwa kunakuwa na ushindani baina ya timu kwa timu, lakini mkoa kwa mkoa, kwamba mtu anakuja anataka kuja kushindana na fulani. Tunaweza kuona mariders wakali tu kama kina Kevin wakiwa na ushindani mkubwa, Masudi wapo, wakina Simo ambao wamekuja kuleta ile chachu ama ushindani, na tunaweza tukaona kwamba visiki ama vichuguu ni moja ya sehemu ambazo zimekuwa na changamoto kubwa sana kwa maraida.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. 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 Ndio.
Kumekuwa na vichuguu vingi, ndio nasema vikwazo vinakuwa ni vingi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sehemu za kudumbukia kwenye maji ni moja ya sehemu ambazo zinaleta changamoto zaidi kwa maraida.
Ndio. Sehemu za vichuguu bana ni sehemu ambazo ni nzito sana kiukweli. Na hasa kwa kwetu sisi. Sisi kiufupi bana hatuna pikipiki za kutosha. Pikipiki zetu yani ni chache. Alafu pikipiki zenyewe zinakuwa haziko na, yaani unakuta pikipiki tayari imeshatumika sana, ndio tunakuwa tuna uwezo wa kupata. Lakini hivyo vichuguu kama vitapatikana pikipiki ambazo ziko vizuri, bado ziko safi kabisa, mambo yanaenda vizuri. Muhimu mtu apate mazoezi ya kutosha basi. Lakini ukiwa na pikipiki kama hivyo, pikipiki ambazo zilikuwa tayari zimetumika sana, inakuwa shida sana.
Jaribu kuangalia hawa wanaopita pembeni ni intermediate, wao wanaogopa, lakini hiki bwana chepesi sana hiki.
Hichi chepesi, lakini ukipanda tutakiona kwenye kutua. Kwa macho chepesi sana.
Lakini na waangalia hata expert ambao wamepita hapo, wamepita very easy.
Lakini
Sio kwamba mtu anakwenda kupiga tairi pale,
ile ukiwa unapanda ukifika juu ukiangalia chini tutasema hapa kweli pako sawa. Lakini ukiwa huko huku mbali ukipaangalia utasema very easy kwa kweli. Kwa kweli yani lile ni kubwa, na ukisema uvuke kwa spidi pale unaweza ukatua mbele ya lile tuta. Sasa lazima pale utue kwa akili.
unaweza ukaruka ukuta, yani badala ya kutua ndani ya ukuta unaenda kutua nje ya ukuta au unakutana na ukuta.
Unaenda kutua nje ya ukuta. Sasa ulikuwa unatakiwa pale uvuke kwa kuiangalia, kwa sababu ile kibamsi ukiangalia haina kipokezi. Kipo tu chenyewe. Na maana sasa ukivuta pikipiki pale unaenda ukatua mbele ambapo kuko flat kabisa.
Ukiangalia sehemu kama hii ina maji ambayo yametengenezwa, maji yamemwagwa hapa ili kila rider ajaribu kuchafuka.
Ndio.
Okay, mimi naona wanapita tu.
Hamna hiyo bwana, hiyo sehemu. Yaani mimi napenda siku pate muda uje pale tukumwagilie, tuweke kama hivyo, alafu upite.
Sasa mimi sio rider sasa.
Alafu yaani ukipita hapo, yaani ukirudi utasema bana hii pikipiki narudisha na mchezo basi namaliza leo.
Lakini pikipiki hizi ni sports bike, kwa hiyo zina uwezo mkubwa sana.
Ndio.
Na ndio maana unaweza kuona kwamba labda wanaanza na hizo soft soft, alafu kuna yale yenyewe yale.
Ndio, sawa sawa. Sasa haya madimbu kiufupi, haya ni yani kiufupi hayo maji ukiwekwa na lile dimbwi kupita kuvuka mpaka sehemu ya pili unaweza ukachukua wiki nzima kama hauna mazoezi.
Nalala ndani utoke.
Unaweza ukalala pale ukamwita mtu aje kusaidia na yeye akanuna, aji tena.
Nilikuwa namuona Ahmed. Ahmed sio kama alikuwa anapita hapo. Alikuwa anajaribu huyo hapo, huyo.
Anajitahidi umeona sasa. Hapo sasa ukiruka kwa nguvu.
Lakini unaona hajachafuka.
Sasa huyu bwana sasa
Kevin.
unajua kuna hizi ukisha kupita kwenye dimbwi, ule mzunguko, ule vumbi unalolipata, ukirudi hapa tena nahisi unakuwa umekauka.
Yule bwana mimi nafikiri alikuwa apiti kwenye.
Hamna, anapita.
Kwa sababu maana mkwala mwingi lakini simuoni kwenye hizi ngumu kumeza hizi simuoni muoni.
Ngoja tuangalie. Anapita wewe kwa sababu ili vumbi ile unavyoliona wewe najua hapo. Ukizunguka round moja watakusha kufika. Kwa sababu sasa hii mbona hapa hii kwenye huyu anapoanza kwenda mpaka aje afike hapa.
Alafu kuna mchanga mzito hapa.
Sio sasa hivi.
Umbali upo mrefu kidogo.
Umbali upo mrefu, jua, vikwazo, ukifika hapo ushakauka dimbwi kabisa. Hamna tena.
Kwa sababu sio kama unaenda unazunguka dakika 2. Yaani tukiweka point hapo tukihesabu na saa mtu analorudi, anaweza kachukua 5 dakika zake za kutosha.
Na sasa ndio maana ushindani na kila mmoja, na maana hapa kama mtu ufanye mazoezi inakula kwako, kwa sababu kila mmoja, angalia Ali Mudi anavyohangaika.
Ndio.
Inakupa changamoto. Unaweza kuona haya ni matuta,
Ukiona madogo tu.
piga yako kama manne hivi, unaangalia jinsi wanapopata shida. Alafu matuta yana mawe.
Na mawe na mchanga, vumbi yake, akipita mtu wa kwanza wewe wa pili, kama amelichafua lile tuta moja tu, wewe ukipita na mimi sasa nakuwa shida. Lazima yani uwe na ujuzi kama huyu umemuona huyu.
Hapa sasa ndo shughuli ilipo hapa. Unaweza kuona sasa nani ana
Bana hatari. Huyu Simo amepita vizuri, safi sana.
Simo amechomoa.
Ila sasa yani ukisha kudondoka pale mpaka pikipiki unawasha, unakuja unatoka, watu washakuzunguka vya kutosha.
Hapo ndo unaweza kuona sasa shughuli ambavyo maraida wanavyohangaika hangaika.
Ndio. Sasa kama hili tuta hili walopita wawili, ili ukilikazanishia mkono unakuja unatua mbele huko.
Unapiga mbili kwa moja.
Unapiga mbili kwa moja, la sivyo utatoa moja.
Hiyo.
Umeona ile? Sasa hii inavyotakiwa kama lile kipokezi hautakiwi kuruka vile. Kwa sababu pikipiki haitakiwi itue
Huyu hayo huyu. Hayo unaona.
tabani sana.
Inabidi wapigwe support kidogo.
Sana. Yaani kiufupi support kidogo ndio kwa tuko nayo.
Unaweza kuwa wanalidharau lile shimo pale ndani, lakini ni shimo ambalo lina
Mimi napenda mchezo huu, mtu akiwa yuko nje anaongea sana. Napenda sana yani mtu anaongea, lakini sasa siku akamata pikipiki azunguke round moja. Yaani anaweza kukwambia mchezo yani usijaribu.
Lakini mchezo si mazoezi.
Ukifanya mazoezi ndio.
Ukifanya mazoezi, ukiupenda, uondoe uoga, maana huu mchezo body wewe mwenyewe.
Ndio. Sawa sawa. Body ni wewe mwenyewe, sawa sawa.
Kwa hiyo uoga unatakiwa uweke pembeni.
Ukiweka pembeni woga, mazoezi kwa wingi, unafanya vizuri.
Wewe umeshavunjika mara ngapi?
Nashukuru bado. Bado nashukuru mpaka sasa.
Lakini injury za kuchubuka,
Injury lazima kwa sababu kama hivyo ukivuta unaweza hata mingine tairi ya nyuma ikaja mbele, ya mbele ikageuka nyuma.
Kuteguka kidogo. Kwa lazima ujue namna gani una balance ya throttle yako na miguu.
Sisi mara nyingi tunakuwa tuna balance pikipiki. Throttle hata ikigandishwa mpaka mwisho uwe na balance kwa pikipiki.
Balance hips ya pikipiki wakati umevuta mafuta mpaka mwisho.
Sasa ndo hapo mazoezi, kwa sababu kama hapa ukisema balance throttle, mwenzako akivuta tairi yako anakuacha. Kwa hiyo unavyotakiwa uzuie hata ikifika mwisho, lakini wewe uendelee na body.
Kwa hiyo lazima una stamina ya
Lazima una stamina ya body. Yaani huu mchezo ni stamina ya body, sio throttle kabisa.
Unaweza kumuona Ahmed kule.
Na ndio maana watu wakianza kucheza, mtu wa pale wanaondoka speed, hata mtu anavuta throttle mpaka mwisho. Na ile ukikosea kujibalance wewe, inaweza kukunyanyua tairi ya mbele ukageuka ulikotoka.
Gari
Hapo hii nahisi imeingia maji kwenye engine.
hii ni ya Masiani huyu wa Moshi.
Hawa moshi hao.
Mudi Moshi.
Huyu hapa hapa. Huyu ni intermediate.
Intermediate. Shughuli ni nzito maana hapa naona timu ya Davis Mosha, timu Kobil kutoka Moshi.
Ndio. Sawa sawa.
Yeye ndo ameipa support. Kwa unaweza kuona kuna ushindani mkubwa ambao watu wameweka.
Ndio.
Unaweza kuona Usangu wenyewe nao pia wameweka timu yao, wanamsupport. Sasa hapa kuna hata Masudi naona amehamia timu Kobil.
Lazima, kwa sababu sisi hatuna support yoyote. Kwa hiyo ukitokezea unaenda, ili mradi, kwa sababu sisi tunapenda sana mchezo. Huwezi kusema labda sisi kwa sababu hatuna support ya kutosha tusicheze, haiwezekani. Tunacheza ili mradi mambo yaende, lakini tukipata mfano wadhamini, tengenezewa timu nzuri,
Naona Mudi
miwani ametoa.
anatamani kama kulikuwa kuna njia kutokea upande wa pili.
Na hiyo umeona hao ni yani kifupi wana mazoezi ya kutosha. Lakini mtu unatembea mwisho unaona hata hii helmet natamani nivue. Sema ni sheria
Unaona Google unaziona nzito, uoni.
sana. Na hapo ukiambiwa ushuke kidogo uruke ruke hauwezi. Nani ukishuka hapo umelala. Hata nguvu miguu inapungua.
Unaona hapa mtu anapata shida kupiga kiki.
Hapo kiki unaweza kupiga hata masaa mawili hapo.
Tafuta mtu wa kumsaidia apige kiki ili mambo yaweze kwenda. Kumbuka unaangalia haya ni mashindano ya enduro ambayo yanafanyika katika viwanja vya Sun Village Kibaha Misugusugu. Ni moja kati ya mashindano makubwa kabisa, na kwa mara ya kwanza ikiwa yanafanyika Kibaha katika viwanja hivi vya Sun Village, na imeleta hamsha hamsha kubwa sana.
Ndio.
Maraida karibu 50 wameweza kushiriki, lakini vile vile maraida wale wa Toyo nao pia wameweza kushiriki.
Ndio.
Kwa unaweza ukapata picha ya namna gani ambavyo ushindani huu unaweza kuwa unaendelea kuwa na ushindani mkubwa, na ushindani unakuwa wa kushindana kwelikweli, na tunategemea Arusha watakuwa nayo mengine mwezi wa 10.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni moja kama ya sehemu kuangalia, umenipiga hapa basi na mimi nakusubiri mashindano mengine.
Ndio, hivyo ndo tunavyofanya kwa sababu kama hapa kifupi hapa amechukua Masudi namba 1. Sasa na kule wao watafanya kiufupi hapa kama tulivyocheza, ila kule na wao watajitahidi zaidi kwa sababu kama matokeo yalivyotoka yameenda vizuri na tunataka mambo yaende hivyo hivyo.
Kwa hiyo unaweza kuona challenge ambazo zinaonekana hapa, maraida jinsi wanavyoendelea kushindana, wanavyoendelea kupanda katika vichuguu hivyo.
Ndio.
Vichuguu unaweza ukasema vimetengenezwa, lakini hivyo vichuguu halisia.
Umeona hiyo kona? Hiyo kona kwanza umeiona ile.
Ni kona ambayo inahitaji utulivu, inahitaji umakini, hauhitaji kwenda kwa pupa.
Hiyo unaweza kupitiliza kwa kutokezea huku. Sehemu ya pili ukajikuta tayari ushamaliza kule.
Na kikubwa unakuja kuangalia jinsi wanavyokata. Angalia kama huyo anakimbia, mtu anakata kwa nidhamu hiyo kona.
Ndio. Yeah, sawa sawa.
Sio kwamba unahitaji kukimbia tu, kuna sehemu za kukimbia, lakini kuna sehemu ambazo unahitaji kutumia akili zaidi.
Hata kona zipo, kona za kukunja kwa spidi zipo, lazima ukikunja utumie akili yani. Kama ile kona ya pale nyuma ile ukikunja spidi ile ile unaweza kwa sababu pikipiki zina tabia ya kukuacha hizi. Kwa sababu wewe mwenyewe ndo balance yako kila kitu. Kunja spidi pale, steering ikikata kwa nguvu, na maana wewe unatangulia mbele, unanyanyuka, unaendelea na kazi.
Ndio burudani yenyewe ya mashindano haya ya pikipiki. Ukisikia enduro, ujue ni enduro kweli kweli. Hilo andaki. Unaweza kuona watu
Alafu ubaya wa hili shimo, ukipita mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani usidhanie kama utapita vile vile.
linazidi kuchimba.
Yani wewe kila ukija yani uzidishe speed. Kwa mchezo mimi nahisi kila ukenda speed inapungua. Lakini kwenye shimo lile lazima yani kila ukenda yani uzidishe speed kifupi.
Inazidi kuchimba, yani
Linazidi kuchimba, ikipita mtu wa kwanza, wa pili, ukirudia tena tayari washajichonga, kuna mtaro pale huko.
ni burudani tu. Unajua kuna kila kitu kina raha yake. Wakati wengine wanaenjoy, wengine wanataabika.
Ndio.
Ndio maana ya mchezo. Yaani mchezo ni kwamba unamburudisha yule ambaye anakuangalia, wakati wewe unayeshindana unaumia.
Ndio. Yani kifupi haumii.
Bana, shughuli sio mchezo hii.
Hii shughuli ni hatari, lakini sasa kiufupi tena napenda.
Unayaoga maji hivi hivi.
Unajua kwanza ukioga pale, ukitoka pale kwanza huku kote ukizunguka, ukiingia kwenye dimbwi unakuwa kama umeanza tena upya. Kama umenawa uso yani.
Tatizo yale maji yanakuwa maji, alafu yanakuja kuwa tope, yanakuwa rojo.
Tope. Alafu mwisho yanakuwa kama gundi yani. Sasa ile inavyotakiwa wewe unawahi kupita wa kwanza. Ukipita watatu ina maana sio wa kwanza. Wa kwanza atapita vizuri. Wa pili atapata shida kidogo. Wa tatu anazidi kupata shida, wa mwisho ndo kabisa.
Lakini kwa sababu sasa mnapita pale karibu mara ngapi sijui, yani inategemea na muda.
Na lampu zile
Yes, kwa hiyo mtu unapita kama mara 6 7, ina maana utapata tu shida, yani utakaa tu, kama kudumbukia utadumbukia tu.
ndio. Sasa ndo sasa tukipata uwanja mzuri kama huu wa kufanya mazoezi kila siku, mbona mambo yataenda mazuri. Kama pale kwenye uwanja wetu wa mazoezi Kawe, pakipatikana pale madimbwi mazuri kama haya, kwa Sababu lazima upate mazoezi ya kutosha.
Pale Kawe pale. Lazima uende ukachimbe pale. Itabidi kwenye mashindano moja pale tukachimbe pale bwawa la kutosha kabisa.
Dakta, alafu wanaweka mamba hata wawili pale chini. Yaani ukichelewa kutoka au anakuja kukusaidia.
Kuna mtu atapita hapo. Make kudondoka lazima mdondoke.
Kudondoka, unajua kwenye mchezo huu una tabia moja. Kila ukidondoka unazidi kupata idea nzuri. Ukidondoka sasa hivi mara pili udondoki.
Lakini maraida nyinyi mnakuwa mna ujanja ujanja, mnachungulia. Kuna sehemu mnakwenda mnaona expert hapana. Huku kwa intermediate huku kuna vibonde huku. Na unajua kabisa unaweza. Haya, angalia Ahmed tayari akachoka. Ahmed alikuwa akachoka.
Amechoka sana.
Hii sio pikipiki.
Hii ni ya enduro. Hizo ni ya enduro ya pikipiki yake. Sema alafu yeye kidogo alafu sasa anacheza intermediate.
Amekimbilia intermediate, lakini sasa hapa naona ndo sasa sijui pikipiki imezima
Yaani sehemu kama
au kashachoka.
hii jinsi unavyoingia.
Kaiacha pikipiki. Kavua na helmet.
Sasa umeona balaa hapo kasusa kabisa. Anasema kama na ushindi na ufe hapa hapa.
Unaona unamrudisha.
Na juzi Jumapili alikuwa
Unaona Gaddafi. Jidawi anamwambia vipi bwana? Anamwambia
hiyo ndo, alafu unajua raha mchezo mwisho unaweza kujikuta uko peke yako unacheza. Hauna mtu kabisa, watu wote wamesusa.
Ahmed kama aache pikipiki.
Hatari kwa kweli.
Kakaa zake pembeni kabisa.
Ndio.
Ise tabu bwana, vitu gani hivi eh?
Na amefanya mazoezi ila amegoma kabisa, amekwambia hapa na mchezo uishi.
Kapamba. Shughuli nzito sana. Na hapo hajadumbukia pale kwenye dimbwi la maji. Angedumbukia pale sijui ingekuwaje eh? Unaweza kuona watu wanaendelea kupita timu Kilimanjaro Kill Boys hao.
Ndio. Ndio.
Ushindani ni mzuri, unaweza kuona watu wana marider wakiwa wanajaribu kupita ndani ya hizo track kufuata, maana ile inasaidia watu wasitoke nje ya track na kufuata njia inavyosema.
Ndio sawa. Sasa kama hapa huyu tayari anapoteza point.
Haya.
Akimkuta mtu kwenye kona pale amezima, na yule kazima pazuri. Sasa azime pale kwenye mabano kabisa hapa, hapa kati hapa. Akizima hapo na maana sasa wewe mpaka umuondoshe yeye kwanza.
Sasa hapo ni wamedondoka. Sasa yeye anamsaidia mwenzake, lakini yeye mwenyewe kutoka anashindwa.
Yaani hawezi. Huyo tayari ameshamaliza atakuwa. Kwa sababu unajua kuna sehemu ukifika.
Ina maana sasa kutoka hata pikipiki anashindwa.
Unasema hapa basi tena hapa mtu atakayeweza kuja kuichukua achukue.
Shughuli sio mchezo.
Hii ni shughuli kifupi hiyo. Round hii kama utaenda round 10.
Lakini naona watu wenye Honda ama Yamaha ndio wana advantage kubwa. KTM naona lakini kama zimeshindwa ku perform vizuri.
Kweli ya Yamaha kifupi ni yani ni dunia nyingine kabisa. Kwenye pikipiki hizi KTM sijui Kawasaki sijui nini. Yamaha yani ni pikipiki moja ambayo iko powerful sana.
Inavumilia yani.
Kwanza inavumilia, ina nguvu, iko fast. Yaani ukizikuta Yamaha na KTM zote sawa, si sawa, lakini Yamaha performance yake iko vizuri inakuwa.
KTM vimilio ina mlio fulani hivi, utafikiri ina mbwembwe.
KTM bwana, kuna kama ile ya ayo, ile ni two stroke. Two stroke na four stroke ni ina milio tofauti. Two stroke ukisikia kama kinanda fulani hivi. Four stroke kidogo inalia.
Inatetemesha kidogo, inaleta ile.
Inalia bass kiufupi. Tayari ishakuwa mshangiliaji. Alafu unajua mzuri wa mchezo, hamna sijui ufanye sabu sijui nini, hamna. Wewe mwenyewe tu ukiona
Ila pikipiki kizingua unaweza kubadilisha pikipiki nyingine.
kama unabadilisha. Tayari Ahmed tayari kishapata 10. Anaendelea.
Sasa ngoja niendelee mkwala. Yaani hapo kashazungua kama mara tatu hivi.
Sasa burudani kabisa.
Kashazunguka kama mara tatu hivi.
Yeye ajali. Sababu unajua kitu kiko moyoni, napenda. Alafu tabia ya pikipiki.
Anasema imezima.
Tabia ya pikipiki bwana, ukiizoea hata sijui na nini.
Unakuwa unaitamani yani.
Unaita hata sasa hivi useme mimi sitaki. Ukisikia mlio tayari. Yaani unakuwa tayari mikono inaanza kutoka jasho tena hapo unatafuta pikipiki. Yaani hiyo ndio shida ya pikipiki. Hata sijui ina nini gani yani.
Kwa mmeshazoea, yani kwa mmeshakuwa na ile addict. Ni ndio mchezo ambao kwa sababu ndio mchezo unaoupenda na ndio unauweza.
Ndio.
Kwa hiyo ukishasikia tu, yani hata kama umekaa ndani ukasikia mtu amepiga moja mbili kaivuta huko, unaanza kuangalia pikipiki yako ipo ndani.
Unaweza ukatoa ukaamsha mbili tatu ukarudi kupumzika.
Alafu sasa mnajuana, mnajua hii huyu fulani kabisa.
Ukisikia tu sauti unajua huyu mtu fulani.
Huyu mwendeshaji huyu ni fulani.
Mbona hata mwingine utasikia bwana tukutane wapi bwana, nitapita. Ukisikia nitapita ujue yule, ukisikia tu tayari ujue kishapita.
Yeah, kashapita.
Tukutane tunapokwenda. Na anajua nifike sehemu fulani nipige resi. Ukipiga resi tunakwambia mimi natangulia, ujue tayari hiyo mimi.
Kwa mna salamu zenu wenyewe. Kwa akipiga papa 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 bana nimeshapita hapo.
Hiyo ishapita, unazoea mwingine unasalimiwa.
Angalia watu wanatafakari hapa.
Huyu tayari naye. Pale amekaa sasa anawaza. Na pale akiingia toki pale pale. Ndio maana kaona bora hata nipumue hata dakika 5 kwanza.
Maana pameshaanza kuchimbika.
Tayari sasa hivi imeshaanza
Pameshaanza kuchimbika. Kwa hiyo unajaribu kuona unafanyaje, utoke ama uendelee ama usubirie raundi nyingine.
Ndio. Umeona Ahmed yuko vizuri sasa hivi, amevuta pumzi pale sasa hivi anapita, yani safi kabisa.
Yuko na moto yani, lakini akifika
Akifanya mchezo anaweza akatokezea hata wa kwanza.
kazunguka mara tatu.
Sio shida, watatu wanaweza wakapumzika wakasema na sisi tumechoka.
Amefanya kazi kubwa kwenye kuandaa, katengeneza track sana.
Kazi.
Kwa hiyo inawezekana amechoka pia kutengeneza track nini, kazi kubwa sana ameifanya hapa.
Ndio, kazi pevu sana.
Yeye na Gaddafi. Kwa kweli mpaka kufikia hapa tunavyoona, unaweza kuona kazi kubwa kabisa ya Ahmed pamoja na Gaddafi.
Ndio. Ndio bwana, Mungu awazidishie kwa sababu wamejitahidi, yani kiufupi supporting yao ni kubwa sana.
Wameweka kambi kubwa hapa. Kwa hiyo unaweza kuona shughuli. Ndio. Vijimatuta. Unaweza kuona vijimatuta vidogo lakini tikisa mpaka mbao.
Yani hizo
Angalia kutoka kwenye tope
kwa sisi wenye pikipiki kupita kwenye tuta kama zile, wenyewe nakwambia tutatengeneza six pack.
kwa sababu huo inatikisa mbavu.
Mbavu, tumbo zote zinacheza, yani ukitoka hapo, yani hivyo vikwazo vyote hivyo ni kujamia kutengeneza. Kuna wengine wanatengeneza mikono, ukiruka wapi unatengeneza kichwa nini, yani kila kama gym vile.
Piga mbili kwa moja.
Ile safi sana ile. Yani ile safi kwa sababu ile ukisema uipige kubwa zile
Upige zote moja, mbili, tatu.
na sasa hivi unakuwa mtu umechoka sana. Ni bora uanze na kuruka nyingi, lakini mwishoni bora hata upige moja, sababu tayari nguvu mikononi na kwa zimeshapungua. Ukisema uanze kwanza, uanze kuangalia upige moja moja alafu upige nyingi, kama hizo ni hatari kabisa yani. Hizo usizione ndogo hizo.
Maana mkono unabidi ushikilie kweli kweli nani hiyo steering, lakini pia mbavu lazima uzisikie. Alafu ukikaa hiyo lazima uumie zaidi, lazima usimame.
Ile lazima usimame kwa sababu kwanza throttle ile lazima uiangalie vizuri. Kwenye matuta ukiruka throttle lazima iwepo. Yaani unajua kuibalance. Ukiruka ukitua vibaya ikijivuta throttle, maana sasa hapo kuna mchezo mwingine unaweza ukafanya.
Hii ni mchezo, lakini angalieni msio mnajaribu. Sio kaona pikipiki ukataka kuanza kujaribu. Angalia wao wenyewe wanaocheza tu, unaona shughuli wanaoipata huko. Sasa
Wengine wanakwambia wanajaribu wanaweka bench. Nataka kujaribu tuta kubwa wanaweka bench. Sasa nawaambia jaribu hapo hapo peke yako.
kuona Simo nakwambia ise nini hatari.
Yaani ni hatari kweli kweli.
Kuona tairi hizo moja ya vitu hatari kabisa.
Wale
Changamoto ziko nyingi, yani ziko nyingi kweli kweli, na unaweza kuona kila mmoja anajaribu kuona namna gani anaweza akapanda na akatoboa.
ndio kama zile tairi, ili uweze kupita pale vizuri lazima uwe na kuna issue unapiga wheel Unatumia brake, yani utapita vizuri sana. Kwa sababu kwanza lazima unyanyue tairi ya mbele, ikae pale, alafu malizie nyingine. Hivyo vyote lazima utaanguka kama hujafanya hivyo.
Kwa hiyo ni lazima uinyanyue, yani lazima upige wili, yani uwe mtaalamu wa kupiga uinyanyue, ikae pale.
Kae pale unamalizia.
Unaona mkwala ule. Ngoja tutaona pale wenye kukaa, wenye kubaki.
Ndio.
Kila mtu ila lakini sasa ile haizoeleki pale kwenye tairi.
Ipi hiyo? Ile kunyanyua? Ile tena ndo kama utaweza kuona unatumia brake. Kwa sababu unaweza kupiga wheel ukawa unaenda speed. Unakuwa hutumii brake, lakini kama unakuwa unatumia brake vizuri unaweza kupiga wheel ukaenda hata speed 5, 6, unaweza unaenda na wheel huku umemkamata mtu mkono. Sasa pale una uwezo kabisa wa kupita.
Mtu anakuja kwa nidhamu.
Tayari hapo hiyo inakuwa. Nakwambia unaweza ukazunguka ukajikuta uko peke yako uwanjani yani. Alafu watu wote wanakushangilia.
Ali Umudi. Google vipi imechafuka?
Miwani ile hataki kaeka kwenye steering, umeona hiyo? Haitaki kabisa sasa hivi.
Anaona sasa haoni mbele, sasa afanyeje?
Unaona hata speed sasa hivi kila mtu
Haoni mbele, yani kashapoteza, yani shughuli nzito, na ameshakubali tu kwamba mimi hapa bana, wacha nimalize tu nitoe aibu basi.
ndio. Nafasi hii nilofika hapa ndo hapa hapa.
Kutoka Tanga mie. Kutoka Tanga nakuja huku afu nisimalize nani kweli?
Kwa aibu wewe. Panda basi unafika hapa alafu unatembea nusu.
Simo naona yuko ndani akijaribu kupambana.
Ndio. Ila mpaka sasa hivi ni mambo mazuri. Maanake hata
Ushindani wa mbele kule mimi naona huko kwa of course Simo, Masudi pamoja na Kevin, naona wana ushindani mkubwa sana kwenye expert.
ndio. Kwenye expert hao wanaenda vizuri mpaka sasa hivi. Na muangalia Kevin ni mtu ambaye amezoea sana kucheza. Yaani yuko vizuri kiufupi. Ukimwangalia naye Masudi yuko vizuri. Simo naye yuko vizuri. Sasa hapo kidogo panakuwa pana competition ambayo ni nzuri.
Mimi nilitamani kuwaona wale wakina Simonson wale na Caleb na ndugu yake wangekuja hapa.
Ndio.
Haya sasa pikipiki imegoma kwenda.
Haya.
Unainyanyueje? Inabidi uizime.
Mikono hapo imeisha nguvu tayari.
Hapa lazima uanze moja. Lazima ukaanze chini.
Hapo unaanza tena moja. Naendelea. Alafu unaona hivyo unavyoanguka anguka, unaweza kujikuta wewe ndo wa kwanza. Kweli kabisa.
Si umeshazungukwa? Watu wameshakuzunguka. Kwa hiyo yaani hapo unaona kama wakina Simo wameshawazunguka hao.
Sana.
Kwa hiyo unaweza ukajiona wewe ndio uko mbele, kumbe
Uko mbele pengine kumbe wewe bana ndo. Unaweza kugeuka nyuma unamkuta Simo Masudi wako nyuma yako na Kevin. Nimeshawapita.
Angalia timing hiyo.
Uzuri wa tuto wa lile shimo ndo hivyo. Spidi unayoingilia utoke hiyo hiyo. Ukipunguza tu basi umeishia.
Ile halina mwenyewe. Sema hamna mwenyewe pale.
Sawa sawa.
Chomoka umechomoka, ushukuru Mungu.
Safi sana hiyo.
Mtoto wa Moshi bwana na mkwala.
Wako vizuri, si unaona?
Expert hapo wanakimbiza kwenye intermediate wale.
Wako vizuri. Ndio.
Simo yeye anasema mimi ameanza mbali. Simo ameanza kwenye toyo.
Toyo zile
Amecheza sana toyo, ametoka kwenye toyo kapambana, kaanza kucheza intermediate.
pambana amepata yani ndogo kidogo kidogo. Unajua uzuri wa mchezo hautaki papara.
Sasa hivi
Ukisema tu unaanza na papara, mimi nahisi inakuwa shida sana ku nini kufikia lengo inavyotakiwa. Yani unaanza kidogo kidogo, unaanza na toyo, unaanza yani kidogo kidogo, unakuja unaunga unga, hata unakuja kujikuta, kwa sababu kuna wengine wanaanza na baskeli.
unaweza sasa ukawa unaangalia angalia mashabiki walivyojitokeza, angalia unachoangalia hapo ni kuona nani ana skills, nani ana endurance, maana hii ni endurance, kuwa na uvumilivu wa kuweza kupambana hapo ukatoboa, ni kitu Nyingine
Ndio. Kazi kubwa sana.
unazunguka mizunguko yako hapo ya kutosha, dumbukia kwenye maji, panda viunzi hivyo, ruka matuta, pita kwenye mchanga, pita kwenye vichochoro.
Burudani kwa kweli bwana. Mchezo bwana, mimi sijaona mchezo mzuri kama kuliko huu bwana. Maana michezo bwana, sijui yani mimi yani kila nikifikiria mchezo bwana mimi naupenda sana sana kupita maelezo.
Wanasema kila mtu anaupenda wa kwake bana. Kuna wengine wanapenda mbio za magari, kuna wengine wanapenda football, wengine wanapenda basket, lakini kuna burudani. Unajua kuna mchezo hata kama huupendi kuuangalia, inaweza kawa huupendi kuucheza ama uelewi, lakini ukiuangalia unakufanya uendelee kubaki uangalie.
Ndio. Ndio.
Ndio mchezo wa pikipiki huu. Yani unaweza usiuelewe, lakini kuna vitu fulani vikakufanya ukae
Ndio.
uangalie.
Sawa sawa.
Ni sawa sawa. Sasa hivi mtu hapo amepita ameangalia kwenye TV, badala ya kuendelea na shughuli amebaki hapo hapo, kwa sababu kuna vitu tofauti anaviona hapo sasa hivi.
Ndio. Kweli kabisa.
Anaangalia huyu mtu ana uwezo gani wa kuweza, angalia speed hiyo, tairi ya nyuma inacheza, lakini haweki mguu chini.
Na mtu alikuwa hajawahi kuona, ukimwambia pale nimepita spidi 80 kwa ile anakataa. Lakini akiona sasa ndo anasema hebu ngoja kwanza nikae hapa nishuhudie kabisa. Kama mchezo huu bana, hata kama kuna mpira sehemu, ukipita na pikipiki ukifanya michezo hamna refa.
Watu wanageuka, wanaacha kuangalia mpira.
Mimi kuna sehemu tumefika, refa kaacha kuchezesha mpira, kaja huku kaangalia kipa wote, yani kila mtu kakaa kabisa mpaka tumemaliza tunaondoka, na wao wamefunga mpira umeisha.
Ndio tatizo la pikipiki, kwamba yani watu kuna vitu wanatamani kuviona.
Pikipiki bana. Ndio.
Wanataka kuona mtu karuka, wanataka kuona mtu kapiga ringi, wanataka kuona mtu amefanya skills zozote za ajabu ajabu. Unajua kuja speed kuruka juu ama kutembea na ring moja umbali wa kama mita 50, mita 100, huku unapiga zile mnaita bazoka zile ba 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 ba.
Ndio. Zile ukizizoea bana unaweza ukazipiga hata mbele ya babako zile. Unaamua unafanya nini wewe? Bwana pikipiki mdudu mbaya sana.
Unaweza
Kweli. Unaongeleshwa huku wewe upo kabisa, unawaza bazoka hivi zinavyopigwa yani. Uko bize kabisa.
unaweza kuona mtu sasa yale maji yamekuwa uji, sio maji tena, yameshakuwa uji.
Hapo hiyo ni step ya pili nahisi.
Angalia Alimudi pikipiki tena inataka kuondoka iende nje.
Tayari anatoka nje sasa hivi naona.
Sleta inazunguka hivi hapa.
Throat imeng'ang'ania na slide.
Kwa hiyo shida tupe.
Zinang'ang'ania slide. Sasa sisi hapo wenzetu zinakuja zinawekwa mpya, hizo zinatolewa zinawekwa mpya, unaendelea na.
Pole sana.
Kwa hiyo hapo asubiri zikauke
Aisee, mzee kasukuma ikawaka tu hivi.
aendelee.
Nikapaki tu sasa.
So una retire?
Sasa hapo pia unapoteza nini?
Yeah, na retire kwa sababu nitazidi kuumiza bike maana ina miss vibaya sana.
Point na.
Nahisi imeingia maji ndani kwenye plug. Kwa hiyo naona haiendi zaidi, najichosha tu mimi mwenyewe. So bora nijitoe.
All the best.
Anajaribu kujitetea.
Hapo lazima upate sababu.
Kapata sababu.
Mimi nahisi tukipata sponsor fanya vizuri zaidi.
Hii ndio enduro bana. Mimi enduro ina raha yake. Na raha ya enduro uweze kuona vitu kama hivi.
Ndio. Ndio.
Vigumu kidogo.
Sawa sawa.
Mwisho wa siku mtu anatoka kama sanamu. Anakuuliza bana vipi? Anaambia acha tu. Kwa Alimudi ndo kaaga mashindano.
Sasa unafanyaje sasa? Sema kwa anaweza kakaa baadaye akarudi.
Aenda akatengeneza ile throttle, maana ina slide sijui mikono ina
Si umeona Ahmed? Ahmed kapaki.
hapo sijamuona tena. Unakuta
Aliposikia mizuka imepanda karudi uwanjani.
simuoni tena hapa, amepita.
Hajataka hata kujua yeye kwa ngapi, ili mradi aingie.
Track ni nzuri, ni nzuri sana.
Sana.
Kama ulivyozungumza kwamba ni ngumu tofauti labda na track ya Arusha pale Lakilaki ama ile ya kule Kibosho kule Moshi kule.
Ya Arusha kidogo ndio. Ndio. Hii bwana ni ngumu kiufupi. Hii ni ngumu.
Nashinda ile ya Kibosho ile.
Inashinda kwa sababu hata wakina Simo wenyewe akakwambia hii baba hatari. Na hao ndo wanacheza Kibosho, wanaenda siku nyingi tu wanafanya mambo. Lakini hii wamekuja na kwambia hii ni Hii ni ngumu kuliko.
Ile ya Kibosho ina advantage tu kwa sababu ni track inakuwa ndefu, alafu ina sehemu zenye matuta matuta kidogo.
Ewa, unaweza kukimbia. Ndio.
Sasa hii matuta yako mengi, sehemu fupi, ukizunguka kidogo tu tayari umeshafika, umearudia tena.
Unajua uzuri wa enduro mimi ninavyoona, usiwe na distance kubwa kwenda mabio. Yaani uwepo na vikwazo vingi. Yaani kama hapa tuta hili hapa likishuka hapa panatengezwa dimbwi jingine hapa. Pale pale. Na maana kwanza kwenda mabio mimi nahisi enduro so ni sana yani. Ukishakuwa unapita tu vikwazo kama ile matairi yale ukiruka matuta hayo.
Motocross ndo kukimbia.
Ewa, sasa motocross dakta hapo motocross sasa tengeneza njia ya mtu afunguke yani.
Pia ruka majampa. Funguke ili apate, ili akija kama kuna tuta la kuruka alimalize, ashuke, achukue kona.
Afunguke inavyotakiwa. Aruke, alimalize na ndio maana enduro hawaiki tuta la support air kama ukiruka. Wanaika ufike pale ushuke, Lakini motocross wanakuwekea flat juu.
Ushuke.
Ina maana ukiruka unaenda kwenye kipokezi
Unaenda kwenye kipokezi. Ili tuwe smooth.
ili utue smooth uendelee na speed. Lakini hapa sasa lazima yani hautaki kwenda speed, yani ucheze na vikwazo.
Hapa kama mtu akija akiruka hivi, pap, anakuja kutua huko.
Anatua hapa. Sasa kitua hapa kuna vitu viwili. Mimi nishawahi kuruka, unapasua kwanza tairi ya nyuma ukitua flat kuruka sana.
Anakutana na ukuta huko akaslide.
Alafu kuna ukiruka sana unataguu goti lazima litacheza. Ukitua patupu lazima
Kwa sababu lazima utautegea.
unatua yani unatua hivi injini kati inakaribia kugusa chini.
Kwa hiyo hapo pagumu kidogo.
Unashtua kidogo goti pale, unaweza kukaa pembeni nusu saa unaendelea.
Hivyo vichuguu unaweza ukaviona vyepesi vyepesi. Kwa sababu pikipiki inapanda ukaona hivi,
Bebeki.
lakini shughuli anayokuja kupanda nayo hapo
Bana. Yaani nakwambia hii njia ni hatari.
ni pori kwa pori.
Hii njia ipo sehemu moja tumewahi kwenda enduro. Tunaita tunaanza mara nyingi kwa tunaanza Ubungo tunaishia Mbezi. Kule Mbezi Beach. Unapita ndani kwa ndani kule Mlimani City nyuma na ile milima ile ndio ipo hiyo. Hiyo ni hatari. Hiyo unaanza ukianza Ubungo saa 12 unafika Mbezi saa 4 usiku.
Mabonde kwa mabonde. 12 asubuhi mpaka Mbezi saa 4 usiku.
Saa 4 usiku.
Pori kwa pori.
Pori kwa pori hiyo.
Kwa hiyo ndani kuna mapori makubwa.
Hapo yani kuna pori moja hatari sana. Yaani hiyo ni milima tu. Unapanda milima unashusha milima. Na milima yake yote imeenda juu. Kwa hiyo ukianza hapo Ubungo
Naona Simo alikuwa anajaza mafuta kule.
au si exhaust hiyo.
Hii ni Honda hii.
Sawa. CRF Honda. Si 450. Unaona Gwedi hiyo.
Wedi anaendelea kupambana. Babu Wedi kakimbia expert bana.
Anara.
Kaenda intermediate huko.
Alafu kuna Babu Edi na kuna Ahmedi. Huyu nani Masudi? Safi sana.
Ni kama unavyoweza kuona, burudani yote hii unaipata ndani ya Racing Show hapa hapa Azam TV, ili uweze kuona yale yanayojiri katika mchezo wa mbio za pikipiki. Na hii inaitwa Sun Village Enduro. Tuko hapa Misugusugu. Unaweza kuona eneo lile mashabiki wamekaa wengi. Unaweza kuwa unajiuliza nini? Pale ndo kwenye mto.
Mto tope yule tayari unabadilika. Unaweza kukuta kambare pale kati pale.
Piga jump.
Piga mbili nzuri sana. Umeona balaa?
Huyo.
Umeona balaa hiyo?
Inabidi uwe very quick.
Sana. Yaani
Ila sasa kama umechoka ndio unapiga moja.
na ile ikifika chini sasa kunyanyuka tena inakuwa ni shughuli. Unaweza kusema ngoja kwanza nipumzike hata nusu saa.
Ya, changamoto ndugu yangu, changamoto ilikuwa lile shimo walojaza maji alafu na yale matairi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Shimo ile walojaza maji na matairi. Otherwise game ilikuwa nzuri.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, ya kwanza tumemaliza, lakini kidogo uwanja ulikuwa mgumu sana. Kwa vile mimi ni mara yangu ya kwanza kuingia kwenye hii mashindano, kwa hiyo kidogo ilikuwa difficult kidogo, lakini tumemaliza vizuri.
Changamoto ni clutch tulikuwa nasumbua kidogo, breki za nyuma, lakini imekaa sawa.
Kiukweli track ambayo tumeiandaa it's very hard. Mimi ni host wa event pia na nimecheza. Kiukweli track ni ngumu sana, hasa kwenye lile dimbwi tulilorekebisha lile tukaweka sawa na nini, kuingia na kutoka. Mimi pikipiki yangu imenisumbua almost round ya kwanza sikumaliza, ila I'm trying for the best ili niingie round ya pili.
Lapu ya pili kwenye matairi pale pikipiki imeanguka imevunja clutch. Kwa hiyo mimi nimeendesha lapu zote bila clutch. Ndio changamoto yangu kubwa. Ila tumeendesha vizuri fresh.
Ruti ngumu sana ndio inakuja. So unajua sasa hivi tunarudi kinyume. So vile zile opportunity ambazo uko unakimbiza watu ambazo nazijua sasa hivi zinabadilika. Kwa hiyo uwanja unakuwa mpya tena. So far mimi kwangu mimi najisikia fresh, bike iko fresh, so tuone itavyokuwa.
Changamoto ndo kama hivyo, yani kuna matope, maana kuna mashimo na matope, kuna mapira, kuna vitu vingi. Sasa ndio hivyo, cha muhimu tu mazoezi na kukaza.
Mashindano ni magumu kutokana na kuna shimo limelimwa pale likubwa limejazwa maji pale, ndo tunapokwama. Enduro inao changamoto nyingi kwa ujumla. Enduro tumecheza, ila udongo wa huku ni tofauti na udongo wa sehemu zingine kama Moshi. Kwa hiyo sasa ni huku ni mchanga. Ukikutana na changamoto kama ile ndo unaona vile vitu, ila tutakabiliana nao tu kwa sababu hamna namna. Hamna jinsi. Tutapambana. Alafu sisi pikipiki zetu tunazotumia ni za motocross, sio za enduro. Ndio maana kama mimi binafsi pikipiki yangu imejiresi clutch, nilikuwa namba 1 ila pikipiki ikaharibika kutokana na ni ya motocross. Sikuweza kufanikiwa kumaliza. Yeah.
Kwa kweli pambano la leo ni gumu. Japo tunacheza intermediate lakini kuna changamoto sana kwenye madimbwi yale ya maji. Yeah. Tunasubiri raundi ya pili, sijui itakuwaje, maana raundi ya pili tunageuza uwanja.
Ilikuwa tough sana kwenye dimbwi lile la maji lile, kwa sababu wamechimba dimbwi la maji kwanza ni leo, alafu wamechimba dimbwi alafu wakalitia maji. Sasa kule chini kumefanya kama tope, ukitumbukia hivi tairi inaingia inanata. Ushaona? Kwa sasa watu wengi tumestack sana pale. Kama mimi nimedive kabisa kwenye ile dimbwi, nikazama mimi na pikipiki yangu. Kikubwa nilikuwa nikikiomba pikipiki sije ikaja kunipiga kwenye mgongo. Bahati nzuri pikipiki ikapiga pembeni, nilipotoka nikatoka mimi tu. Bike ikanisaidia katoka.
Naam, tumemaliza mzunguko ule wa kwanza, sasa tunaingia katika mzunguko wa pili kwa maana ya reverse angle. Sasa huu ni changamoto nyingine ambayo wanakwenda kukutana nayo. Advantage na disadvantage ya kurudi kireverse iko vipi?
Sasa hiyo ni kubwa kuliko zaidi. Kwa sababu unavyopandisha mlima ukishusha, ukifika chini, yani unaweza ukataka kushusha kilima wakati juu kinaanza na flat alafu chini unashusha. Sasa ukiamua kinyume nyume, ina maana kuwa unaanza kwanza kupandisha alafu juu unaenda kawaida.
Kwa hiyo changamoto ziko pale pale, yani ndo zinaongezeka.
Yani kiufupi ni mara tatu yake. Kwa sababu ukiwa unashusha kilima kama juu uko flat unaweza ukajaribu kushusha. Lakini sasa umeambiwa upandishe ufike huku juu, ni balaa.
Hatari sana.
Hatari sana.
Unaweza kuona moja ya sehemu ambazo mashindano haya yanapita, kuna bwawa ndani hapo. Kila mmoja Sema lazima aonje chumvi. Vumbi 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 lako, maji yako, tope lako.
Alafu kawaida vumbi bwana, mtu wa mwisho ndo analimaliza yote la kokoto.
Okay, hata mbele yako unakuwa umuoni.
Umuoni yani. Kona hiyo, umeona hiyo unapita na spidi zote.
Unakuja hapo full throttle, unachukua hapo, unalala na sideways hapo.
Hapo ukijisahau unageuka ulikotokezea. Unajua unarudi yani. Body balance yani muhimu sana kwenye pikipiki.
Vumbi. Vumbi hebu angalia, unamuona kweli anayekuja mbele yako?
Hiyo wala kumuona.
Bado ushindani ni Masudi, Kevin.
Ona balaa.
Angalia hiyo.
Sasa unajua nilikwambia kinyume nyume ni balaa. Wakati kimbele mbele alikuwa anapita vizuri kabisa. Kwa hiyo kinyume nyume sasa hivi atumie akili zaidi.
Maana unadondoka ngoma wa pili naye kapiga chini.
Wa pili umemwona wewe? Yaani balaa la kinyume nyume usije ukaona naenda kama mwanzo. Ukisema naenda kama mwanzo basi unafeli.
Shughuli unaweza ukaiona, watu wa expert unaweza kuona shughuli waliokuwa nayo hapo. Piga hayo matuta, piga kwenye matairi, angalia kwenye tope hilo.
Sasa hii ndo balaa lake, kinyume nyume hapo ndo inapoanza. Hapo sasa hivi hapo
Utachomoana tu. Sasa mtu unatafuta sehemu ya kupitia. Ngoma zimesha nasa.
hiyo tayari na huyu anatengeneza njia tayari. Hapo ukija ukipita wewe lazima uanguke.
Ukipita lazima unase hapo.
Ona mtu anapopita hapo anaangalia nipite wapi kwanza nipite.
Burudani hiyo. Hiyo ndio burudani yenyewe.
Hiyo unaweza ukawa unalala unaota ndani. Yaani mchezo huu bwana mimi hata siku moja kiasi. Unaweza ukalala pia ukaota
Huyo ndo kafika mwingine hapo. Mwingine amefika, mwingine ndo anataka kupenya.
Umeona kona hiyo? Sasa kona hii sio speed.
Lazima uje na nidhamu. Huwezi ukaja na speed ile ambayo unataka.
Kama ile kona ya kule.
Huwezi kuja na speed ambayo unaitaka wewe.
Ndio.
Unakuja na nidhamu ya hali ya juu.
Sawa sawa.
Kama hivyo utakiwi, wanasema utakiwi uende kwa kasi. Utakiwa uwe mpole. Wakati mwingine inabidi uwe mpole.
Ndio sasa.
Unaweza ukajiuliza hili ni nini hili, eh? Nimetengeneza hapa ama palijitengeneza penyewe?
Hiyo imetengenezwa. Hiyo imetengenezwa.
Hii njia hii imetengenezwaje tengenezwaje?
Hiyo bwana hiyo. Hiyo bwana kifupi kwenye ramani zetu. Na ramani kifupi sisi. Sasa hii wakati unakuja unatoka hivi kawaida, kuja hivi ni afadhali.
Unaweza kuona hapo kwepesi kwepesi. Lakini sasa hivi mwanzo walikuwa wanakuja kidogo kwepesi kwepesi, wanamalizia kugumu. Sasa hivi wanaanza na kugumu, alafu wanaenda kumalizia kwepesi.
Oya, wanamalizia kwepesi. Sawa.
Yaani kule kwenye vichuguu kule ambapo kidogo sio pepesi kivo, lakini ndo pepesi.
Ndio kwepesi.
Sasa hivi unaanza na matuta.
Wana napiga matuta ya ngumu.
Watu wanakuja wana moto.
Sasa hapa si kuna ile flat ya kushukia ilikuwa kimbelembele. Sasa hivi ile unaambiwa upandishe.
Sasa hivi unapanda.
Na maana hapo ukiregeza throttle unabaki hapo.
Unabaki.
Mwanzo walikuwa wanashusha tu wanapotea.
Maji kama yamepungua, inabidi kama tuambie waongeze maji hivi.
Maji kidogo kidogo. Kila mtu anapita anachukua maji anaondoka nayo.
Wangeleta boza moja hapa limwage hapa kidogo.
Moja kama mbili, moja kidogo kwa sababu katikati lazima tutaongeza tena. Iletwa mbili hapo zikimwagwa hapo.
Itabidi kule Arusha kule, kwenye ile Nyerere Day ile inabidi ziwepo kama tatu hivi.
Ndio. Tatu itakuwa yani
Kama tatu hivi maandaki, alafu yanapigwa maji yale.
ndio. Maji ya kutosha.
Maji ya kutosha.
Sababu tunamwaga na kokoto kidogo chini.
Kokoto tena.
Kokoto unafanya pikipiki haitembei.
Du. Yaani sasa
Alafu kokoto kwenye maji hairuki hivi hivi, ikivuta.
inakaa, inatengeneza tope na maana inaenda kukaa.
Inakaa chini, inaenda nakaa kabisa.
Sasa ni wewe mwenyewe na skills zako.
Ewa. Pakiwa patupu sana unakuwa balaa, yani mtu anachimba, anachimba, anachimba.
Yaani zawadi yenyewe unaitolea jasho. Na Hamna zawadi ya rahisi rahisi.
Unaweza kupewa zawadi ukakataa, sio ya kwangu hii kabisa.
Hamna zawadi ya rahisi rahisi. Yaani
Hatari kweli kweli.
ni vijana ambao kwa kweli wamejitoa kuupenda mchezo na wanaonyesha uwezo na vitu ambavyo mariders wako wengi sana, wengi. Lakini kuna wengine wanaonekana kama wanaogopa ogopa, wanachungulia chungulia. Wewe mwenyewe mmoja wapo ulichungulia hapo ukaona
Sio kama wanaogopa. Kwa bwana, kama ulivyosema mazoezi, yani mazoezi kitu kimoja muhimu sana kwenye mchezo. Sasa alafu riders wengi sana pikipiki zao kidogo yani haziko sawa inavyotakiwa.
Tia maji, tia maji.
Tia maji tia. Sasa mtu anakuambia hapa nikiingiza hapa naweza kaja nikaondosha hapa nimebeba kwenye kikeli. Alafu hali ya hewa kama unavyoona inavyokwenda kidogo inakuwa sasa mtu naye anajiangalia mwenyewe. Mtu anaweza kapita akaangalia akasema hapa ya kwangu hapa tutacheza wiki ijayo.
Yayo, kuna mimi naona tu watu mchezo akawa akasema mimi najiandaa kucheza Kibaha. Kibaha, mimi labda nasubiria Arusha.
Ndio. Ndio.
Yaani watu wanatengeneza kalenda zao.
Hiyo nasogeza.
Mimi pikipiki yangu bado haijarudi. Spare sijui nimeagiza hazijafika.
Kweli sababu haziishi.
Lakini kumbe kashachungulia. Angalia shughuli hiyo.
Sasa hapo pana tuta. Sio kama mtu ananyanyua makusudi.
Hapo ni matuta yako hapo.
Ile ni tuta.
Umeona zile? Mtu anakuja lakini ndo
Ukipiga tuta hapo tayari inanyanyuka mbele.
kama mkono hujakaa sawa sawa inakupiga chini.
Sasa hii ndo hatari yani. Ndio maana wanashauri mara nyingi ukijiona umechoka, pumzika tu hata nusu saa, shida iko wapi? Unaweza ukawa umepumzika sehemu hii nusu saa, mwenzako kapumzika kwa nyuma. Unakuja unamkuta kakaa kabisa ikatulia.
Hamna siri, siri kubwa ni mazoezi tu.
Kweli.
Kama unafanya mazoezi, sasa unaanza kuona zile mwanzo wamekuja kwa makundi, yani ile pap. Sasa hivi mmoja mmoja.
Sasa hivi kumuona mwenzako shida.
Hivi tunaanza ile mmoja mmoja.
Sasa hapa ndo akili inakuja ile, huyu fulani kaanguka, umuone kumbe kishakupita muda. Au yuko nyuma yako anakuzunguka, unamtafuta atakuwa kashaanguka huyo.
Kuna wakati mtu anakupita hata hujui kama akupita.
Sababu kama hapo kwenye dimbwi ukianguka ukishughulikia pikipiki yako kuitoa, mwenzako anapita. Hujui nani alafu. Na wakati mnaanza ukiwa umekremu mtu fulani yuko mbele yangu, ile ndo mbaya. Sababu unaweza ukaenda ukamkuta huyo mbele yako hayupo naye.
Simon ama Simon. Naweza kumuona akijaribu kuonyesha kile alichokuwa nacho. Ametoka Arusha, anakuja kuwakilisha. Anasema hapa lazima bwana, yani tutarudi na chochote. Hayo
Alafu yani mchezo ukichoka mtu anaona mbona kama anaenda. Alafu unaweza ukasema hii nikitoa mimi pale anapita hata spidi 300. Sasa kazi kwa sasa hivi zinapigwa kinyume nyume.
wanaziogopa, naona wanazipiga kwa heshima.
Lazima uende inavyotakiwa hapo.
Naona zinapigwa kwa heshima. Unajua kwa heshima unaziangalia kwa ustaarabu.
Ndio.
Kaka wote kaskazini wako na kazi ya kutoa watu hapo.
Kaskazini wako vizuri sana yani, wako fast.
Wako very fast.
Na hivyo ndio inavyotakiwa.
Hawa wote madereva wa toyo hawa.
Sasa pale mtu anakuwa hapotezi point.
Wako fast. Yaani ili uweze kutoboa hapa lazima uwe na helper.
Lazima ndio inavyotakiwa, kila timu iwe na helper wake.
Sababu kuna sehemu hizo huwezi kusema mtu akae.
Unaweka hapa mfano watatu, kule watatu, kule watatu.
Simo anaenda kukaa kule.
Hapa kuna jamaa alikuwa anachimba nikaa nakuonyesha.
Ameshafika. Wengine wanapambana huku, wengine wamenasa kwenye maji.
Hatari kweli kweli.
Malizeni mje msubirie. Hao wameshapiga ile.
Hao ndo wanaenda kwenye nani?
Hao wameshapiga tayari. Wanaenda kwenye vichuguu huko.
Kwenye vichuguu kule sasa hivi.
Naye kakaa. Unaona jamani, msaada.
Tayari hiyo. Sasa huyu hana helper kwenye nini, lakini ingekuwa pana helper hapo faster na natoka wanaendelea na safari.
Ikipigwa pale inatoka haraka kabisa. Huyo kachomoa.
Huyu Tabegi kaachana naye. Hiyo tabegi inakuwa nzito.
Lakini ameshatengeneza time yake, isipokuwa ndo Masudi anazidi kuwazunguka.
Sudi yuko faster. Kwa sababu hata kwenye tairi nahisi anapita vizuri naona. Na watu wanapoteza point sana kwenye zile trekta na kwenye dimbwi.
Pale pale pale, wewe si unaziona zilivyokuwa kubwa zile.
Zile hatari sana. Ile
Wewe unaona pikipiki ngapi zinapita pale? Hazizidi tatu sijui nne zinapita kwenye matairi.
tatu tunahisi. Kelvin, Masudi na Simo na nani alikuwa anapita lakini naona amegairi.
Na Simo. Naona isiwe tabu. Amesalenda yeye mwenyewe, anaona kwani
Ameseleta kabisa. Alafu Ahmed ameshagoma naye, wala simuoni anatembea.
Ahmed yeye ameangalia kuna kamera hapa, ngoja ninyanyue kwanza. Kaamua endelee kupiga, akaona. Kumbuka haya ni mashindano ya enduro misugusugu, kunaitwa Sun Village Enduro Kibaha Misugusugu. Ni moja kati ya mashindano makubwa kabisa ya enduro. Na katika kalenda ya mashindano haya kutakuwa na mashindano mengine kama manne hivi kufunga mwaka. Kwa hiyo tutakuwa tukipata burudani nzuri tu pamoja na mbio za magari, lakini tutakuwa tukipata burudani ya marider bikers hawa wakitupa show na burudani
Hizo show ya kukata na shoka ya.
show sio kwenye ndonga. Unaweza kuwa tumeangalia ndonga, lakini pamoja na ndonga unaweza kuangalia burudani hii kama ulivyosema, watu wakishasikia, watu wengine wameangalia, sasa hizi watu wamekusanyika hapo, wanaangalia nini ambacho kinaendelea.
Ndio. Hii bana ni zaidi ya ndonga mimi naona.
Hii hatari.
Hiyo hatari hiyo.
Naweza kuona shughuli yake.
We. Hiyo acha kabisa.
Huyu jamaa anaweza akapitiliza kaondoka na huo mnani hapo.
Hiyo kawaida. Kawaida sana hiyo. Hii CRI.
Naona CRF 250 ziko nyingi zaidi kuliko
Ziko nyingi. Hata hii Kawasaki ya Masudi 250.
Sudi ana mbwembwe.
Hii KTM na hii Yamaha. Bana Yamaha ni pikipiki moja bana hatari sana.
Jamaa ni ngumu.
Hata kufa shida sana. Wanasema spare kupata shida, lakini nakufa shida vile vile.
Spare zake zinasumbua sana hapa mjini.
Hapa mjini spare shida sana. CRF ziko nyingi sana.
Lakini sehemu kubwa naona marider ni mafundi mafundi kidogo.
Yani almost what naweza kusema mafundi
Pikipiki anaifanyia yani labda vitu vigumu vigumu, lakini sehemu kubwa service mnazifanyia wenyewe.
mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Yani kila kitu mtu anafanya mwenyewe. Itokezee sana mkute mtu ambaye sio fundi atachokoroa tu hata mwenyewe nyumbani.
Kwa hiyo wewe na wewe ni mtundu mtundu.
Mimi kidogo nachokoroa sana sababu nilikuwa nawasaidia sana kutengeneza.
Maana ndo maana mnaharibu. Kwa sababu kila mtu fundi.
Tatizo uzuri wake haiharibiki wakati unatengeneza. Yaani huko uwanjani inaweza ikanoki. Umeenda sana spidi kuliko uwezo wa pikipiki. Unaweza ukaruka pengine ukapasua vitu vingine. Bana.
Sio ya kucheka lakini
Hizi hutakiwi kucheka hizi.
ndo burudani yenyewe yani.
Hapa kupanda kutoka juu pale mpaka hapa akapanda mara mbili kwa mguu.
Angalia huyo jui jui jui.
Yaani unaweza kuona ni kitu rahisi rahisi hivi, lakini sio kitu rahisi rahisi hivyo.
Hii kitu ni hatari kwa kweli. Huu mchezo bwana, tukipata supporting nzuri, huu mchezo unapendwa sana mimi naona. Sana.
Ndio taratibu taratibu. Sasa hivi unaweza kuona mashindano makubwa kama haya yamefanyika, basi ujue mambo mazuri yanakuja zaidi.
Ndio. Inshallah, inshallah.
Kwa hiyo watu tu kujiandaa, kujiweka tayari.
Ndio.
Ushindani unaongezeka,
Ndio.
basi ni burudani tu,
Kweli kabisa. Bana, huu mchezo bana, hata ukisikiliza, yani ukisikiliza hizi exhaust, kuna watu wameweka ringtone hizi.
na wewe inawezekana ni mmoja wapo.
Mtu asikie tu exhaust basi anafurahi.
Mambo yanazidi kuwa mazuri. Kila rider anajaribu kuonyesha skills zake, endurance ambayo anayo. Mashindano yanazidi kuwa magumu kadri muda unavyozidi kwenda. Kumbuka jua ni kali sana. Kumbuka kuna vumbi liko hapo. Lakini pamoja na vumbi unakwenda kudumbukia yale maji, nafikiri yameshakuwa ya nani pia nao ya moto.
Ya maji ni yanakuwa ya moto.
Lile tope, maana sio maji, lile tope nao lishakuwa la moto. Kutokana na hili jua ambalo linawaka hapa, temperature, lazima usome namba.
Ndio. Kweli kabisa. Na maji, na jua letu linatukaushia maji kidogo. Ndio maana maji yanapungua sana.
Sasa pale kumeshaloa vya kutosha na ule ni mchanga, kwa hiyo kuna tope, kuna tope zito liko hapo.
Na pale kwenye dimbwi limeshachorwa njia moja tu ya kupita sasa hivi. Pita pembeni dimbwi lile, njia ni moja tu. Lazima upite pale kwenye njia kile.
Saizi pale hamna mtu anataka kupita pembeni. Kwa hiyo unaona yani hali jinsi ilivyo, watu wameshachoka.
Tayari hapo sasa
Maana hata mwendo kuna marider unaangalia na mwendo unaona huyu mbona kama anasubiria tu muda, yani mbona kama muda unakaribia.
walivyoanza.
Akifika kwenye TC pale anauliza vipi, bado dakika 30.
Ya. Yaani moyo unauma sana unakuwa. Unajua unaweza ukacheza mpaka unafika sehemu unasema litakalokuwa na liwe. Speed mimi ndio hii, sizidishi sipunguzi.
Angalia jinsi watu wanavyoziachia, jinsi pikipiki inavyodunda, inavyo bounce kwenye matuta hayo. Lakini mtu ametulia, very confidence.
Ndio.
Unaona kabisa kwamba anaijua pikipiki, anaielewa pikipiki na pikipiki inamtambua. Yaani hivi vitu viwili lazima vifahamiane.
Kweli kabisa.
Yani rider lazima aijue pikipiki na pikipiki imjue rider.
Jue rider. Na ukipewa pikipiki ambayo haujaizoea, kwanza pikipiki inajiuliza vipi hapa? Mbona tofauti? Piga mbili lakini imekuwa joto.
Subi ana mbwembwe. Anafurahisha mashabiki. Anasema unaondoka na kijiji, unakusanya mashabiki.
Ndio bwana.
Unaona watu kumenoga yani.
Umenoga hapo sasa hivi watu wanashangilia tu. Vipi hapo wanataka kutoa matokeo jamani, vipi? Form
Hapo lazima awe na nidhamu hapo. Hii pikipiki yake ina nguvu sana, ina power.
Ni hiyo ni 250 Kawasaki injection. Nyingi ni carburetor.
Nini wengine, lakini si kuna pikipiki kama hizo, lakini mbona zinakaa?
Ni kama ulivyosema, ni ufundi na mazoezi. Mazoezi. Sababu ile ni 250 injection. Unajua injection na carburetor ni vitu viwili tofauti. Injection inakuwa iko faster na iko powerful. Carburetor kidogo inakuwa imepoa kidogo.
Shaingia maji tu.
Kisha kuingia maji unapaki pembeni kama Aliumudi.
Papa Messi.
Aliumudi carburetor anasema imeingia maji. Na ikiingia maji huna pa kwenda.
Haya. Spidi hapo amekuja ametulia pale. Huyo kakaa. Puchu.
Tayari hiyo.
Msicheke, yani msicheke.
Hiyo kicheka.
Usicheke, usicheke, mamake atashindwa kuendelea. Kwa hiyo
Tayari kweli kweli.
hatari sana. Ukiwa nyumbani hapo unapata burudani nzuri sana kupitia Azam TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Racing Show. Niko na Ahmed hapa tukikuletea matangazo haya ili uweze kujua tunapozungumza 250 ni nini, tunapozungumza kwamba hii inatumia carburetor, hii haitumii carburetor, hii ni two stroke, ama hii sio two stroke.
Ndio. Sawa sawa.
Lazima uelewe.
Ndio.
Tunapeana elimu wakati huo tunapata burudani, au sio bwana?
Sawa sawa. Kweli kabisa. Mimi kuna fundi wangu mmoja wa laptop alinisikia, bana, hii pikipiki hii ni 250, akaniambia simama, nipe hiyo 250, alijua ramu. Nipe hiyo 250, hii kilobaki chukua mwenyewe.
Akaja anazungumzia ramu.
Ramu hiyo. Akamwambia hiyo 250 nipe mimi kwanza. Kompyuta yangu haina speed.
Hatari sana.
Sasa ukiamua 250 kidogo unaelewa.
Na ukiwa unafuatilia unapata, unajua kwamba okay. Na pikipiki zote kwa kuziangalia unajua kwamba hii ni pikipiki gani kutokana na rangi ya pikipiki.
Ndio
Unajua Yamaha ina rangi gani, Kawasaki ina kijani,
wale wanakuwa na common color zao. Japo unakuta zinabadilika lakini
KTM ina yellow yellow, lakini kuna identity fulani unajua kabisa hii ni Yamaha, hii ni Honda, hii Kawasaki, hii pikipiki.
ndio. Ndio. Kweli. Sawa sawa.
Kwa hiyo unapata ile feeling ya kwamba hii Kawasaki. No, hii Kawasaki, unaona inakuwa ina ukijani, yani itazunguka lakini ukijani ule utakuwepo.
Hii Kawasaki. Kawasaki. Kawasaki inakuwa kijani. Kijani lazima utakuwepo. Kweli. Na Honda mwenyewe lazima akuwekee nyekundu.
Angalia wewe. Kitu cha nyekundu na nyeupe fulani.
Nyekundu na nyeupe fulani kweli. Ye KTM huna vya kumwambia. Mara chache sana atatoa yaani ukikuta KTM rangi tofauti na orange.
Yeye ni orange.
Hiyo
Lakini kama unaambiwa uchukue KTM, unachagua KTM aina gani? Two stroke ama
kwa ajili gani?
kwa ajili ya enduro ambao unaweza ukacheza nayo enduro na motocross.
Kwa enduro na motocross.
Ama enduro enduro, motocross motocross.
Yaani kuna vitu viwili, enduro na motocross tofauti yani vitu. Sababu enduro una uwezo kutembea kama ulivyosema kule Moshi, una uwezo kutembea spidi ndogo, yani kama hapa hii unatembea spidi ndogo kabisa. Lakini sasa ukienda kwenye motocross, motocross unatakiwa muda wote uwepo sharp. Kwa sababu pikipiki ya enduro na ya motocross, ya enduro kwanza inakuwa haiko sharp. Yaani ipo kama pikipiki ya kawaida ukiipandia. Lakini pikipiki ya motocross mara nyingi inakuwa gia 4 mwisho. Pikipiki ya enduro unakuta gia 6, 5,
Kwa sababu rotation inakuwa kubwa, enduro inakuwa yani 1 2 3,
rotation. 3, 4 imemaliza. Unamaliza nini?
kwa hiyo motocross ndio na gia 6.
Road. Enduro.
Ya enduro gia 6.
Kuanzia 6 mpaka 5. Motocross nyingine zipo 5 lakini
Angalia tairi lile lishamshinda mtu pale. Huyo.
sasa hapo huyu
Huyo kakaa. Angalia tumbo. Angalia shughuli hiyo.
umeona sasa balaa hilo, yaani unanyanyua bila kutaka.
Haya, haya, hiyo pu.
Kesi hiyo ishakuwa.
Unarudi unaanza.
Hapo itabidi urudi nyuma. Step 2 nyuma.
Uende ukaitafute timing, piga maki hapo unaanza kuianzia na unarudi unaiangalia kwanza lazima.
Unaanza hapo.
Haya. Pap, pap. Hiyo. Bubu.
Bana wewe.
Gana, hii ndo balaa ya kurudi kinyume nyume. Hiyo ndo balaa lake. Hiyo ndo balaa lake. Yaani ukirudi kinyume nyume mpaka unamaliza,
Katoboa. Yaani sio kwamba nani ndo pikipiki, ndo mashindano, ndo tunakwenda mdogo mdogo.
Katoboa. Gari imepita. Ushasahau hapo kilichotokezea nyuma, unawaza cha mbele.
Hatari sana.
Hatari kweli kweli.
Maana tangulia mbele tukipiga kaiacha nyuma.
Ni hatari.
Ni team Kobil. Burudani kabisa. Unazipata hapa hapa ndani ya Racing Show. Alafu unakuja unakutana na dimbwi la maji. Yaani umekutana na matairi, umekutana na matuta.
Ule ushapigwa. Hapo unakuja unamalizika yani.
Huyo katoboa.
Imepita hiyo.
Unajua alichofanya yeye, amepiga kiki moja ile
Sasa
kama ikaruka.
amenyanyua lile tairi. Kwanza tairi yake ya nyuma imepiga kwenye lile tairi. Kipiga ile nyuma lazima inarusha.
Inarusha.
Kirusha hivi wewe unatoka.
Unatoka, unaona kama hapo unafuata yani wewe papa unanyanyuka. Huyo kashapita. Kwa sababu kuingia na ile moto.
Kaskazini wamegoma.
Walikuwa wanatafuta kamba.
Kamba ilikuwa
Kamba si nani kaficha.
Na hizo ndo mtu anapoteza point ndogo ndogo kama hizo. Kwa sababu pale ukikaa sekunde moja
Mwenzako ameshakupita.
muda sana. Uzuri wa enduro bana, bora hata uende kidogo kidogo. Enduro kama hii.
Sababu mtajichuja tu.
Unaweza ukaja ukashtuki.
Huyu ni nani? Mbona kashabadilika na rangi?
Simo Simo.
Huyu ni Simo? Maki sio yeye, maki amesha yani kashabadilika rangi.
Hauwezi kumjua. Hauwezi kumjua kabisa.
Huyo hayo.
Hayo.
Unaisikia tu KTM, maki KTM hapo nafikiri iko moja.
Ka two stroke.
Katu stroke hapo unakasikia.
Sasa vile ni vizuri sana kwa motocross.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.
Kwa gwiji wa intermediate, mshiriki mshindi namba 1, namba yake ya pikipiki ilikuwa ni 39, anaitwa Cassian Peter. Cassian Peter amecheza raundi 16 sawa na dakika 124 na sekunde 13. Huyo tunampatia shilingi 500,000 na kikombe. Tunampatia shilingi 500,000 na kikombe.
Changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Tunamshukuru udhamini tuliopata Kobil, maana ametusaidia kila kitu, matairi, mafuta, kila kitu amegharamikia. Na tunashukuru Mungu tumemaliza vizuri, tumemaliza salama. Pikipiki imesumbua lakini sio sana, tumefanya vizuri. Kama yale mashimo ya maji, madimbwi yale yamesumbua pikipiki yangu, kwa ina shida breki, clutch, ndio maana anateseka sana pale.
Tuna mshindi namba 3, pikipiki yake ni namba 2, anaitwa Simon Vitalis. Simon Vitalis, kijana huyu ni wa kule Arachuga, ni wa kijana wa Chuga huyu. Pikipiki yake imefanya mizunguko 14 sawa na dakika 127 na sekunde 25. Tunampatia shilingi 300,000 na kikombe.
Nilikuwa mimi mwenyewe sitegemei.
Ila Mungu, ukimtegemea Mungu hamna kinachoshindikana. Yeah. Leo changamoto ilikuwa ni ufupi sana kwenye lile dimbwi. Nadhani umeliona wewe mwenyewe. Mimi ilikuwa nikiingia napotelea kule. Ndio changamoto ilikuwa kubwa kwangu, ila nimesolve matatizo yangu, mambo ikaenda mbele kwa mbele.
Namba 2, pikipiki yake ni namba 10, anaitwa Calvin Smith. Kafanya mwendo 14 sawa na dakika 120 na sekunde 27. Tunampatia shilingi 500,000 na kikombe, lakini pia apite kwa Mr. Jando apate zawadi yake. Pigeni makofi, pigeni sana makofi.
Yeah, mashindano yalikuwa safi sana. Heat ya kwanza nimeshika nafasi ya kwanza. Heat ya pili nilipata tatizo kubwa sana, cheni ilinasa, baadaye engine imeoverheat, maji yote iliisha, ndo shughuli ndo hiyo, lakini nimesukuma sukuma hadi mwisho hapa, tuone itakuwaje. But yeah, race ilikuwa fun kabisa, nimeenjoy sana, hata ngumu ilivyo, safi.
5, namba yake ya pikipiki ni 5, anaitwa Masute. Masute, Masute.
Shughuli ilikuwa sio, yani sio nyepesi. Mambo mazito, maana hapa nimelegea mpaka macho. Hatari. Ndio hivyo, nashukuru Mungu tumeanza salama, tumemaliza salama na asante kubwa kubwa kwa hapa. Kobil maana ndo amesimamia show nzima ya mambo.
Naam, tumeweza kusikia maraida wakizungumza kile ambacho wamekiona ama changamoto ambazo wamekutana nazo, lakini event hii ilipofikia hapa na uzuri wote na kila kitu, jamaa wawili hapa yuko Ahmed pamoja na Gaddafi walikuwa wakishinda huku, kulikuwa kuna msitu, kulikuwa kuna visiki, lakini yote kwa yote tunaweza kuona kile ambacho kimefanyika. Ahmed, hongereni sana, mashindano yalikuwa mazuri. Nini ambacho unaweza kuwaambia wadau na mariders ambao wamekuja kushiriki?
Kwanza kabisa nashukuru wadhamini wetu kwa kukamilisha ili jambo letu la huku Sun Village Enduro 2021. Kwa masuala ya mariders tunaomba waje kwa wingi katika wakati wengine. Kama kutakuwa na changamoto zozote tutazirekebisha. Changamoto of course tumeziona nyingi, lakini wameenjoy sana. Wanasema hii ni zaidi ya Vaso ya Moshi. Kwa hiyo tunawaalika zaidi na zaidi kwa mwakani, na even tutaendelea nayo kama kawaida.
Gaddafi, kwako unajivunia nini? Maana ulikuwa ukishinda huku karibu wiki mbili kuhakikisha kwamba visiki, mashimo na nini, kila kitu kinakuwa vizuri, japo wewe mwenyewe ukuweza kucheza, lakini nini ambacho unaweza kuzungumzia?
Kiufupi, kwanza nimejivunia wamekuja huko, wamekumbana na vitu tofauti kabisa na walivyovizoea. Kwa hiyo wamepata experience tofauti na wamecheza, wameenjoy kwa wote. Na chengine pia wamesema na wao watakaporudi kwao wataandaa vitu kama nilivyoandalia. Yeah. Na chengine nimejaribu kuwatengenezea njia nzuri kwa ajili ya kuondoa ni injury yoyote labda kwa vikwazo vile visiki nini. Nimetengeneza kwa njia ya salama kabisa.
Lakini lile shimo lile la tope,
Ile ni changamoto kwa sababu hata sisi tunapoenda Moshi tunakumbana tope zaidi ya zile, sema design tu ya kuingia tu zinapishana, lakini ndio jamii zile zile. Ni mazoezi kiufupi.
kwa ujumla umefarijika na shindano?
Sana sana sana. Sababu kila ninayemuuliza asema hii ni balaa. Wamefurahi sana na watarudi tena, wanasema tuipange nyingine, na wanasema tutakavyoiandaa tukiwashirikisha itakuwa vizuri zaidi.
Ahmed, unasemaje mwisho?
Tunashukuru sana Azam TV na wadhamini wetu wote, asanteni sana.
Bwana, ndio nafikiri umeweza kuangalia changamoto hii enduro, yani endurance yenyewe jinsi ilivyokuwa, wanaume wakiwa wanapeana shughuli nzito kabisa kule kwenye matairi umeona watu walivyokuwa wanaanguka, wameweza kuangalia lile rojo pale katika dimbwi, umeweza kuangalia vichuguu vile walivyokuwa wanapanda. Yani ushindani ulikuwa ni mzito. Pikipiki 19 sio mchezo, yani 12 zile za expert pamoja na intermediate, lakini pamoja na wale waliocheza zile pikipiki ndogo kwa maana ya toy. Umeweza kuniona mimi mwenyewe hali yangu jinsi ilivyo, ndio hapo utakavyojua kwamba shughuli huku misugusugu huku Kibaha katika uwanja huu wa Sun Village haikuwa ya kitoto, ilikuwa ni shughuli nzito. Sasa tunataka tuone, tuende kwenye hizi motocross, tuende na enduro, alafu mwakani tufanye kama ligi sasa, watu watembee wacheze ili tuweze kuona nini ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Captain Michael Malue kwa niaba ya timu nzima Racing Show, tukutane tena weekend ijayo.
Muda na wakati kama huu hapa hapa katika Racing Show. Ciao.